Shujaa wa msalaba ainuliwe. Ninakusalimu kutoka studio za Okoa FM Radio 106.3, radio inayokutangazia kutoka mjini Morogoro, Tanzania, katika kipindi cha neno la Mungu kinachoitwa Taa ya Miguu. Kipindi hiki hukujia mara mbili kwa wiki, Jumatatu na Ijumaa, saa 3 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi, na marudio yake huwa yanasikiwa kwa siku hizo hizo saa 4 usiku mpaka saa 5 usiku. Masomo haya ya Taa ya Miguu yanapatikana pia katika YouTube. Ukiandika Taa ya Miguu tutakutana huko. Vipindi hivi vya Taa ya Miguu huratibiwa na huduma ya World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania, mahali ambapo tunakualika kila Jumapili saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu, kujibu maswali ya kibiblia, kufundishwa namna ya kujisimamia katika maombi na pia kupata ushauri wa kiroho. Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, kila Jumapili saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana. Na kama hufahamu namna ya kufika Mispa, basi wasiliana na namba 0784 769 223. Mawasiliano namna ya kufika Mispa 0784 769 223. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Kukualika basi katika kipindi cha leo cha Taa ya Miguu ni msimamizi wa kipindi Rogers Ngatale na mimi utakayekuwa naye hewani Sabina Geleja, kwa pamoja tukisema karibu katika Taa ya Miguu. Na tuombe. Mamlaka, enzi, utukufu na heshima umestahili wewe Yahwe, wewe mzee wa siku, wewe El Rohi Elohim, wewe Eli Shaddai, wewe Eli Adonai, El Elion, wewe ambaye ni El Gibor, Mungu mwenye nguvu. Ukuu na uweza una wewe. Asante kwa ajili ya wakati huu ambapo umetupa neema ya kuketi miguuni pako, utulishe wewe mwenyewe mkate ulio hai, neno lako la uzima, ili jina lako litukuzwe katika maisha yetu, ili jina lako litukuzwe milele na milele na milele, katika jina la Yesu Kristo, amina. Mpendwa msikilizaji, Taa ya Miguu leo inakuletea somo linalosema Mungu asipokusaidia hakuna atakayeweza wala kitakachoweza kukusaidia. Haleluya! Mungu asipokusaidia hakuna atakayeweza wala kitakachoweza kukusaidia. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Maandiko ya kusindikiza somo hili tunayapata katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6, Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 24 mpaka wa 27. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 24 mpaka wa 27. Ikawa baada ya hayo, Ben-Hadad mfalme wa Shamu akakusanya majeshi yake yote, akakwea akauhusuru Samaria. Njaa ikawa kuu huko Samaria, na tazama, wakauhusuru. Hata kichwa cha punda kikapata kuuzwa kwa vipande 80 vya fedha, na kibaba cha mavi ya njiwa kwa vipande 5 vya fedha. 26.
Ikawa mfalme wa Israeli alipokuwa akipita ukutani, mwanamke mmoja akamwita akisema, unisaidie bwana wangu mfalme. Akasema, yani mfalme sasa anamjibu huyu mwanamke, akasema, Bwana asipo kusaidia nikusaidieje mimi? Haleluya. Hapa tunaona njaa kubwa mno. Biblia imesema njaa kuu huko Samaria. Hakuna chakula kabisa, kiasi kwamba watu wanauziana kichwa cha punda. Unanunua kichwa cha punda ukachemshe ule na watoto. Watu wanauziana mavi ya njiwa, hawauziani nyama ya njiwa, mavi ya njiwa. Kwa hiyo waliokuwa wanafuga njiwa walipata biashara ya kuuza mavi ya njiwa. Unauziwa mavi ya njiwa, unaenda kuchemsha, unakula. Njaa ya kiasi hicho. Haleluya. Hiyo ni njaa ambayo ukiendelea kusoma hiyo Wafalme wa Pili sura hiyo ya 6 utakuta huko mbele kwamba ilikuwa ni njaa ambayo ilishawishi hata wakina mama waliokuwa na watoto wachanga kuwatokosa watoto wao na kuwala. Ilikuwa njaa kubwa. Ndipo huyu mwanamke anamwona mfalme anapita, anasema, unisaidie bwana wangu mfalme. Majibu ya mfalme, Bwana asipokusaidia nikusaidieje? Haleluya. Ndio maana kichwa cha somo kinasema Mungu asipokusaidia hakuna atakayeweza wala kitakachoweza kukusaidia. Haleluya. Ukisoma Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 14 mstari wa 2 mpaka wa 15. Nyakati wa Pili sura ya 14 mstari wa 2 mpaka wa 15. Basi Asa akafanya yaliyo mema yaliyo ya adili machoni pa Bwana Mungu wake. Maana aliziondoa madhabahu za kigeni na mahali mahali pa juu, akazivunja nguzo, akayakatakata maashera. Akawaamuru Yuda wamtafute Bwana Mungu wa baba zao na kuzitenda torati na amri. Tena akaondoa kutoka miji yote ya Yuda mahali mahali pa juu na sanamu za jua, ufalme ukastarehe mbele yake. Akajenga miji yenye maboma katika Yuda, kwa kuwa nchi ilikuwa imestarehe, wala hakuwa na vita miaka ile, kwa sababu Bwana amemstarehesha. Haleluya! Hakuwa na vita kwa sababu Bwana amemstarehesha. Mstari wa 7, naye akawaambia Yuda, na tuijenge miji hii na kuizungushia maboma na minara na malango na makomeo, nchi bado ikalipo mbele yetu, kwa kuwa tumemtafuta Bwana Mungu wetu, naam tumemtafuta, naye ametustarehesha pande zote. Basi wakajenga wakafanikiwa. Mtanzania nakwambia hivi, tulipoamua kumtafuta Mungu mwaka 2020 alitustarehesha. Tulipomtafuta Mungu alitustarehesha, tukawa nchi iliyostarehe wakati nchi zingine zinahangaika. Tukawa taifa lililostarehe katikati ya dunia ambayo ilikuwa ina vurugu, vurugu na kasheshe nyingi tu. Sisi tukawa tumestarehe, dunia ikatushangaa, mataifa mengine yakatushangaa.
Tunawezaje kustarehe? Jibu halikuwa lingine, tuliwaambia tumemtafuta Bwana, tumemwelekea Bwana, tumemchagua Bwana kuwa kimbilio letu, tumemkimbilia Mungu. Mungu alistarehesha Tanzania kama ambavyo alistarehesha ufalme wa Asa walipomtafuta uso, walipoamua kumkimbilia Mungu, walipoamua kumtegemea Mungu. Tunasoma neno kubwa hapa, Mungu akawastarehesha. Haleluya! Hivi Watanzania mtaki kustarehe? Nyie mnataka misukosuko tu, mnataka kuishi kwa misukosuko. Watanzania nawauliza, mnataka kuishi kwa misukosuko? Yaani ukijaribu hiki msukosuko, ukijaribu hiki msukosuko, unataka misukosuko Mtanzania? Misukosuko si lazima ilikute taifa. Tukiamua kama ambavyo tuliamua mwaka 2020 kumtafuta Mungu, kumtegemea Mungu, kumtaka Mungu na nguvu zake, kumshuhudia Mungu kwamba anaweza, hakika hatutakuwa taifa lenye misukosuko, tutastarehe. Si tulishastarehe? Sasa siwaelewi Watanzania, mmechoka starehe. Mmechoka starehe Watanzania. Sasa mnataka kuleta misukosuko, hamtaki tena kumtegemea Mungu, mnaanza kutegemea vitu visivyokuwa Mungu. Kwa hiyo mnataka misukosuko sasa, mmechoka kustarehe. Tulipomtafuta Mungu, tulipomkimbilia Mungu, tulipomfanya Mungu kuwa ni kimbilio letu na msaada wetu, Mungu alitustarehesha katikati ya dunia ambayo haikuwa na starehe na mpaka leo haijawa na starehe. Dunia ikiwa inahangaika, dunia ikiwa inajitahidi, lakini kwa sababu walijitahidi nje ya Bwana, walijitahidi nje ya Mungu, misukosuko ikazidi. Korona ikazidi kuleta misukosuko katika mataifa hata yale ambayo yalionekana ni mataifa imara kiuchumi, wakaendelea kuwa katika misukosuko mpaka leo, kwa sababu hawakumtafuta Mungu, kwa sababu hawakumwona kama Mungu anaweza kuwasaidia. Sisi tulipoamua kwamba Mungu atatusaidia, hakika alitusaidia na hakika tukastarehe kama ufalme wa Asa. Misukosuko tulikuwa tunaiona kwenye runinga kwamba kuna watu wanaishi kwa misukosuko, sisi tukawa tunaendelea na maisha kama kawaida. Leo Watanzania, inaelekea Watanzania mmechoka starehe, ndio maana mnaanza taratibu kumkataa Mungu, mnaanza taratibu kumkana Mungu, mnaanza taratibu kutotaka hata kumtaja huyo Mungu, mnaanza kutaja misaada ambayo sio Mungu. Na wauliza Watanzania, mmechoka kustarehe? Mmechoka? Mnataka maisha ya misukosuko? Mnataka misukosuko ya kukosa vyakula? Mnataka misukosuko ya kufungiwa majumbani? Mnataka misukosuko ya vita? Ndicho mnachotaka? Mmechoka starehe? Taa miguu inasema hivi, Mungu asipokusaidia hakuna atakayeweza wala kitakachoweza kukusaidia. Tuendelee. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 14 mstari sasa tunakwenda tunarudia ule mstari wa 7. Naye akawaambia Yuda, na tuijenge miji hii na kuizungushia maboma na minara na malango na makomeo, nchi bado ikalipo mbele yetu, kwa kuwa tumemtafuta Bwana Mungu wetu, naam tumemtafuta, naye ametustarehesha pande zote. Basi wakajenga wakafanikiwa. Kilichowafanya wafanikiwe, walikuwa na nondo imara, walikuwa na matofali imara, walikuwa na wahandisi wazuri wa majengo. Walifanikiwa kwa sababu walimtegemea Mungu. Walifanikiwa kwa sababu waliamua kumtafuta Mungu, ndicho kilichowafanikisha. Haleluya. Mstari wa 8, naye Asa alikuwa na jeshi Waliochukua ngao na mikuki katika Yuda 300,000, na katika Benjamin wenye kuchukua vigao na kupinda upinde 280,000. Hao wote walikuwa mashujaa. Mstari wa 9. Kisha akatoka juu yao Zera Mkushi mwenye jeshi elfu elfu na magari 300. Akaja Maresha. Akatoka Asa amlaki, wakapanga vita Maresha bondeni mwa Sefata. Mstari wa 11. Naye Asa akamlilia Bwana Mungu wake akasema, Bwana, hapana kuliko wewe aliye wa kusaidia kati yake yeye aliye hodari na yeye asiye na nguvu. Utusaidie e Bwana Mungu wetu, kwa kuwa sisi twakutegemea wewe, na kwa jina lako tumekuja juu ya jamii kubwa hii. E Bwana, wewe ndiwe Mungu wetu, asikushinde mwanadamu. Mstari wa 12. Basi Bwana akawapiga Wakushi mbele ya Asa na mbele ya Yuda, na Wakushi wakakimbia. Asa na watu waliokuwa pamoja naye wakafuata mpaka Gerari, nao wengi wakaanguka wa Wakushi hata wasiweze kupona, kwa sababu waliangamizwa mbele za Bwana na mbele ya jeshi lake. Na hao wakachukua mateka mengi sana. Wakaipiga miji yote kando kando ya Gerari, maana hofu ya Bwana ikawajia. Nao wakaiteka nyara miji yote, kwa maana zilikuwamo ndani yake nyara nyingi mno. Wakazipiga pia hema za ng'ombe, wakachukua kondoo wengi na ngamia, wakarudi Yerusalemu. Shujaa msalaba inuliwe. Asa tumemsoma, alikuwa na jeshi la mashujaa. Nimesoma wote katika jeshi lake hapakuwa na lofa, walikuwa mashujaa. Alikuwa na jeshi waliochukua ngao na mikuki 300,000, yani 300,000. Katika Benjamin wenye kuchukua vigao na kupinda upinde 280,000, yani 280,000. Na wote walikuwa mashujaa. Ungeweza kufikiria kwamba kwa kuwa alionao wote ni mashujaa, basi amejitosheleza. Wote alionao ni mashujaa, basi atakuwa amefanyaje? Amejitosheleza. Lakini tunasoma hapa, alipokabiliwa na vita bado alimwita Mungu. Haleluya. Alipokabiliwa na vita, ana jeshi kubwa, ana vifaa vya kivita, na tena jeshi lake ni mashujaa. Lakini Asa akatambua kwamba Mungu asipomsaidia jeshi lake haliwezi kumsaidia. Mungu asipomsaidia ushujaa wa askari wake hauwezi kumsaidia. Mungu asipomsaidia uhodari wa askari wake hauwezi kumsaidia. Aliweka jeshi pembeni, wale 300,000 kaweka pembeni, 280,000 kawaweka pembeni, mashujaa akawaweka pembeni, silaha zote za kivita akaweka kwanza pembeni, akaliitia jina la Bwana, akamkimbilia Bwana, akalia mbele za Bwana. Pamoja na kuonekana amejitosheleza, alijua hayo yote hayawezi kumsaidia ikiwa Mungu ataacha kumsaidia. Tumesema Asa akamlilia Bwana Mungu wake, akasema, hapana kuliko wewe aliye wakusaidia. Hapana kuliko wewe aliye wakusaidia. Ndicho kitu Asa anamwambia nani? Anamwambia Mungu. Haleluya. Watanzania leo mnataka kumwacha Mungu. Hamuoni tena umuhimu wa kumkimbilia Mungu. Mngali na kitu gani chenye uwezo wa kuokoa kuliko Mungu aliyetuokoa mwaka 2020? Mngali na kitu gani? Asa anasema hakuna kuliko wewe Awezaye kusaidia au kuokoa? Hakuna. Leo Watanzania tunafikiri tunaweza kuokolewa na chanjo, Mungu tukamweka pembeni. Ninasema hakuna. Kama tutakwenda na ukaidi tunaoenda nao sasa, wa kutotaka kumtafuta Bwana, wa kutotaka kumtegemea Mungu, wa kutotaka kuliitia jina la Bwana, chanjo haiwezi kutusaidia. Yule mfalme alimwambia yule mwanamke, Mungu asipokusaidia mimi nikusaidieje? Haleluya. Mungu asipokusaidia mimi nikusaidieje? Zaburi ya 68 mstari wa 20. Zaburi ya 68 mstari wa 20. Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana. Halo? Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana. Hili ndilo jambo, huu ndio ukweli ambao Tanzania tuliutambua na kuukumbatia mwaka 2020, kwamba Mungu kwetu sisi atakuwa ni Mungu wa kuokoa. Haijalishi nini kinaendelea kwenye mataifa mengine, haijalishi nini kinaendelea katika dunia nzima. Tukaamua tukasema Mungu kwetu sisi ndiye Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini, kwenye mauti za korona, njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana. Bwana mwenyewe anazo njia za kutuokoa na hiyo korona. Tulipokiri hivyo na tukaishi ukiri huo, tulikiri tukaishi ukiri huo, tukauishi huo ukiri. Je, Mungu hakuitetea Tanzania? Je, Mungu hakuiponya Tanzania na korona? Je, Mungu hakusababisha mataifa mengine waanze kushangaa tunapitaje, tumeponaje? Je, Mungu hakuitofautisha Tanzania kwa utaratibu huo? Tulipoamua kumkimbilia na kukiri kwamba nguvu za kutuokoa na korona zina Mungu na si kitu kingine chochote. Watanzania, inakuwaje leo mnakimbilia chanjo? Mnakimbilia chanjo. Kwa hiyo mwaka jana mliokolewa na chanjo. Nguvu iliyowaokoa mwaka 2020 wa Tanzania, iliyowaokoa kutoka kwenye korona, tusifungiwe ndani, tukaendelea na maisha kama kawaida. Watu wakawa wanaendelea na biashara zao, watu wanaendelea kwenda shuleni. Walifunga kwa kipindi kifupi, siku 21, sijui miezi miwili, sikumbuki, sina sababu hata ya kukumbuka. Mambo yaliendelea kama kawaida, hakuna aliyeambiwa asitoke nje, kwa sababu tulisema Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa. Njia za kupona, njia za kuokolewa na janga hili zina Yehova Bwana. Tukakiri hivyo, tukaishi katika huo ukiri, tukaufanyia kazi huo ukiri, na ndicho kilichotuokoa na ndicho kilichotufanya tuwe tofauti na mataifa yote duniani. Tena mataifa yaliyosema wenyewe wana uwezo mkubwa kiuchumi, wana uwezo mkubwa katika teknolojia, uponyaji na utabibu, wana uwezo mkubwa, lakini uwezo wao haukuwasaidia. Mungu asipokusaidia, hakuna atakayeweza wala kitakachoweza kukusaidia. Ndio maana unaona yale mataifa makubwa ambayo hayakumtegemea Mungu, mimi nasema yanayojiita makubwa, yale mataifa yanayojiita makubwa duniani, kwa sababu hawakumtegemea Mungu, kwa sababu hawakuona kama kwa Mungu kuna msaada, wakaendelea na njia zao za kujihami na nini, wao ndio wakawa wahanga wakubwa, ndio wamekuwa wahanga, wamepoteza watu wengi huko, watu wengi wamekufa huko, ndiko uchumi umelegalega, huko ndiko uchumi umekaa chini, huko ndiko uchumi unatafuta namna ya kuinuka tena. Lakini Tanzania tuliosema Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa na njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana, hatukuathirika.
kiasi kama wao walivyoathirika. Halo, leo Watanzania mmesahau kwamba njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana. Leo Watanzania mnajitoa ufahamu, mnajitoa ufahamu kwamba Mungu hawezi kuwa tena Mungu wa kuokoa. Mnaanza kukimbilia chanjo. Mwaka jana mliokolewa na chanjo au mliokolewa na Mungu ambaye kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa? Mmejitoa ufahamu. Watanzania mnajitoa ufahamu kwamba hapakuwahi kuwa na muda tulipomtegemea Mungu na tukafanikiwa kwa viwango vya kutisha. Sio tu vya kutisha, viwango vya kushangaza dunia. Nimewahi kusema viwango vya kuifanya dunia, vya kufanya mataifa mengine watutamani sisi wa Tanzania. Leo mnajitoa ufahamu. Mnajitoa ufahamu wa Tanzania, mnakimbilia chanjo. Kwa hiyo mwaka jana mliokolewa kwa chanjo, ndio maana hamkufungiwa ndani, ilikuwa ni chanjo. Uchumi ulipopaa, watu wakaendelea na maisha, ilikuwa ni kwa sababu ya chanjo. Mungu asipokusaidia hakuna atakayeweza wala kitakachoweza kukusaidia. Kumbuka maneno haya alikuwa anaongea mfalme wa Samaria, mfalme wa Israeli. Mfalme wa Israeli anamwambia raia wake mmoja mwanamke. Mfalme ana mamlaka yote, lakini anakiri, anamwambia yule mwanamke kwamba hapa Mungu asipokusaidia hakuna anayeweza kukusaidia. Mungu asipokusaidia mimi nitakusaidiaje? Huyu ni mfalme. Mfalme anakiri kwamba hana uwezo wa kusaidia watu. Mwenye uwezo wa kusaidia watu ni Mungu. Asipokusaidia Mungu hakuna wa kukusaidia. Asipokusaidia Mungu hakuna kitakachokusaidia. Usipotafuta msaada wa Mungu, chanjo haiwezi kukusaidia kwamba itakutoa kwenye korona. Chanjo haiwezi kukusaidia. Nasema kwa ujasiri, chanjo haiwezi kukusaidia. Watanzania msijiondoe ufahamu. Mnaanza kumsahau Mungu aliyewatoa kwenye mambo mazito. Mfalme wa Israeli ana mamlaka, lakini anakiri Mungu ndiye anayeweza kusaidia. Yule mama alimwendea mfalme akiwa na matarajio kwamba hakika hapa nitapata msaada, maana nimemwona mfalme. Na kuna msemo katika jamii zetu kwamba unapomwona mfalme hapo hapo mimina shida zako. Lakini mfalme hapa anasema wewe mtafute Mungu. Mungu asipokusaidia mimi nitakusaidiaje? Haleluya. Unaposoma kitabu cha Danieli, Danieli sura ya 6, ukianzia ule mstari wa 12 mpaka wa 16, ni lile tukio ambapo amri ile imeshawekwa muhuri ya kwamba mtu asiabudu kwa Mungu mwingine yeyote, na simba kwenye tundu lile wameshawekwa wawe na njaa ya siku 30, wangoje kumtafuna mtu ambaye hataabudu miungu ya Babeli, na mtu huyo alikuwa ni Danieli. Hasa katika Danieli sura ya 6 mstari wa 12 mpaka wa 16, hapo ndipo pale ambapo sheria hiyo imeshawekwa muhuri na marufuku, na Danieli ameendelea kumwabudu Mungu wake. Tena safari hii alipojua kwamba amri ile imeshawekwa muhuri na marufuku ya mfalme, ndio kwanza akaamua kumwabudu Mungu wake akiwa amefungua madirisha ili wamuone vizuri. Wasiwe na tabu kujiuliza hivi huko ndani anamwabudu yule Mungu wake au la. Biblia inasema akafungua madirisha kuelekea Yerusalemu. Ndipo wale washitaki wake waliomchongea wakaenda kwa mfalme. Wakasema, mfalme, wewe umeweka amri eh? Sasa kuna mtu ameshaihalifu hiyo amri. Mleteni. Analetwa pale ni Danieli. Analetwa pale ni nani? Ni Danieli. Mfalme akaghadhibika, lakini pia akasononeka. Nikusomee Danieli 6 mstari wa 12 mpaka wa 16. Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari ya ile marufuku ya mfalme, je, hukuitia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 Ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isiyoweza kubadilika. Basi wakajibu wakasema mbele ya mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa wana wa wale waliohamishwa wa Yuda hakujali wewe, e mfalme, wala ile marufuku uliyoitia sahihi, bali aomba dua mara tatu kila siku. Basi mfalme aliposikia maneno haya alikasirika sana, akakaza moyo wake ili kumponya Danieli, akajitaabisha kumwokoa hata jua likachwa. Huyu ni nani? Mfalme Dario huyu anatafuta namna ya kumwokoa Danieli, akashindwa. Siku nzima anatabika, atamwokoaje Danieli kwenye hii adhabu ya kutafunwa na simba? Biblia imesemaje? Mpaka jua likachwa. Huyu si ni mfalme, lakini anashindwaje kumwokoa Danieli? Anashindwa kwa sababu kuna amri aliyoiweka yeye mwenyewe. Ametoka kuisema hapo kwamba haibadiliki. Ikishawekwa ule muhuri wa pete ya mfalme, sheria wa Wamedi na Waajemi haibadiliki, lazima itekelezwe. Lakini bado mfalme kajitahidi kumwokoa Danieli, akatabika. Biblia imetuambia akajitaabisha kumwokoa, haikuwezekana mpaka jua likachwa. Mstari wa 15. Ndipo wale watu wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, e mfalme, ujue ya kuwa ni sheria ya Wamedi na Waajemi lisibadilike neno lolote lililo marufuku wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme. Mstari wa 16. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Huyu ni mfalme mwingine sasa. Amejaribu njia zake zote za kifalme, za kisiasa, zimeshindikana kumwokoa Danieli. Tunamwona Dario anarudisha mpira wa kumwokoa Danieli mikononi mwa Mungu. Anamwambia Danieli, Mungu wako yule ndiye atakaye kuponya. Haleluya. Mfalme Dario kwenye mstari wa 16 wa Danieli 6 anarudisha kwa Mungu mpira wa kumwokoa Danieli. Kauchezea ule mpira mchana kutwa mpaka jua linakuchwa. Danieli yuko tu. Sio Danieli, Dario. Mfalme Dario yupo. Anachezea chezea ule mpira, anajaribu kufunga goli, haiwezekani. Hatimaye anaurudisha mpira mikononi mwa Mungu kwamba yeye ndo anayeweza kuokoa. Yeye ndo anaweza kumponya Danieli. Haleluya. Somo linasema Mungu asipokusaidia hakuna atakayeweza wala kitakachoweza kukusaidia. Tunaona hata kwa habari ya Danieli. Na ujue Danieli hakuwa tu mfanyakazi katika ule ufalme. Biblia inatuambia wazi alikuwa rafiki wa karibu wa mfalme Dario. Lakini Dario pamoja na urafiki, pamoja na mamlaka na madaraka ya kifalme, alishindwa kumwokoa Danieli. Na Dario mwenyewe anakiri, anasema Danieli hapa atakaye kuokoa ni Mungu. Yule Mungu wako yule. Bila shaka Danieli alikuwa mstari wa mbele kumshuhudia Dario mpagani habari za Mungu wake. Vinginevyo Dario angejuaje kwamba yule Mungu ana uwezo wa kuokoa? Haleluya. Dario anarudisha mpira, nimesema mikononi mwa Mungu. Mpira wa kumwokoa Danieli. Ujue msikilizaji wangu kwamba Mungu asipokusaidia hakuna atakayeweza wala kitakachoweza kukusaidia. Watanzania, Mungu asipotusaidia hakuna atakayeweza wala kitakachoweza kutusaidia katika hali ambayo inaendelea katika taifa letu, katika hali inayoendelea kwenye nchi hii sasa hivi. Msaada wetu ni Mungu peke yake aliyezifanya mbingu na nchi. Huo ndio msaada wa kweli. Tutakapo kwenda kando, kama ambavyo dalili zinaonyesha kwamba Watanzania wanamkataa Mungu sasa. Nilieleza katika somo lililopita, Katika somo lililopita kwamba heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao. Taa ya miguu ilifafanua.
Ni kwa namna gani Tanzania inamkataa Mungu? Tanzania inapotamka kwamba inataka kufanana na mataifa mengine, huko ni kumkataa Mungu. Na tulisoma maandiko haya, ni maneno ambayo Mungu alimwambia Samueli, akamwambia waambie wana wa Israeli, kitendo cha kutaka wao kufanana na mataifa mengine, wamenikataa mimi Mungu nisiwe mfalme juu yao. Sasa tunachotafuta ni nini Watanzania? Hapa tunaona mifano ya wafalme walioshindwa kutoa msaada. Wafalme wanakiri na madaraka yote walionayo, wanasema anaweza kusaidia ni Mungu tu. Sisi leo mbona tunajifanya kichwa ngumu, shingo ngumu, kwamba eti tuna msaada kutoka mahali pengine tunamweka Mungu pembeni. Huo msaada ni msaada gani wa kumzidi Mungu? Nami ninasoma katika Zaburi 46 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada unaopatikana tele wakati wa mateso. Hiyo misaada mingine tunaanza kufikiria tutaikimbilia ituokoe. Hivi inaweza kuwa nguvu, inaweza kuwa msaada unaoonekana tele tukiwa na mateso. Hiyo misaada mnayokimbilia Watanzania saizi, mmeacha kumkimbilia Mungu, mmeacha kumkiri Mungu, mmeacha kumtegemea Mungu. Mnafikiri hiyo misaada mingine mnayoanza kuing'ang'ania itawasaidia? Mungu asipokusaidia hakuna atakayeweza wala kitakachoweza kukusaidia. Haleluya! Shujaa msalaba ainuliwe. Miaka ya nyuma kulikuwa na kiongozi wa nchi moja ya Afrika ambaye baada ya kuondoka madarakani aliugua. Alipougua, serikali ya nchi yake, kwa sababu alishakuwa kiongozi wa nchi, ikampeleka ughaibuni kwa ajili ya matibabu. Alipopelekwa ughaibuni kwa ajili ya matibabu, taifa la Marekani, hilo nitalitaja, taifa la Marekani likaiambia ile serikali ya yule mtu, likaiambia kwamba ninyi uwezo wa kumtibia huyu hamna, hamna hela, tuachieni sisi Marekani tumtibu huyu mtu, tulipie gharama zake za matibabu, kwa sababu huyu mtu japo ameshaondoka madarakani huko kwenye nchi yenu, lakini sisi tunamwona bado ana kazi ya kufanya. Huyu mtu ana uwezo mkubwa wa kusaidia Marekani kwa jinsi alivyo na ufahamu mkubwa. Kwa wacha sisi tumtibu, tulipie gharama za matibabu, halafu tunamfungulia ofisi kule New York. Akishapona sisi huyu tunamchukua anatufanyia kazi kule New York. Hiyo ni serikali ya Marekani na ubabe wake wa fedha ambayo sio yao. Haleluya. Wewe unafikiri Marekani wana hela? Mimi nasema hapa wananisikia. Ile inayoitwa hazina ya Marekani, Federal Reserve ya Marekani inamilikiwa na Myahudi. Usikose taa ya miguu. Federal Reserve ya Amerika mmiliki ni Myahudi. Ndio maana Marekani hawezi kumchezea chezea ovyo Myahudi. Ameshikilia uchumi. Zile karatasi zinazotumika kutengeneza noti za dola za Marekani, ile karatasi yake ile, kiwanda cha zile karatasi kinamilikiwa na Myahudi. Naona msikilizaji hapo ulipo unasema ndio. Hata karatasi za kuprint noti za dola ya Marekani si mali ya Mwamerika, ni mali ya Myahudi. Hicho kiwanda ndio anayetengeneza zile karatasi, ndio Marekani inatengeneza dola zake kwa za noti. Nilipata neema ya kukutana na mwanafamilia wanaomiliki hicho kiwanda cha karatasi zile. Nilipata neema ya kukutana naye, ndipo nilipojua hiyo siri.
Haleluya! Usikose taa ya miguu. Sasa hawa Wamarekani wakasema watamtibu yule kiongozi mstaafu wa nchi fulani ya Afrika ili nini? Wamtumie, wamfungulie ofisi, sio ya ushauri, mimi sijui ilikuwa ofisi gani. Na walichofanya serikali ya Marekani, walikusanya madaktari bingwa wanaoeleweka, Vijana kina Rogers Ngataya wakwambia wanaojitambua, waliosoma mpaka vyuo vikabomoka, kwamba sasa nyie hamtakiwi kusoma tena, yaani mmeshasoma. Wakakusanya madaktari kutoka mataifa mbalimbali waliowaamini kwamba wamesomea udaktari vizuri, madaktari 100 100 wakakusanyika kwenye ile hospitali alikolazwa huyu kiongozi wa Afrika mstaafu, wanamtibu ili akipona atumike kwenye serikali ya Marekani kwa nafasi hiyo ambayo walimwandalia. Taa ya miguu leo somo linasema Mungu asipokusaidia hakuna atakayeweza wala kitakachoweza kukusaidia. Yule kiongozi wa Afrika alikufa, ilirudi maiti kwenye nchi yake. Wakalia msiba, wakamzika. Lakini si walikusanyika madaktari 100 wanaoaminika dunia nzima, eh? Wale 100 madaktari, eh? Wewe si unatibiwaga na nani? Lakini huyu mtu walikusanywa madaktari 100. Nchi ile ya Afrika ikiwa inaambiwa na Marekani kwamba ninyi hamna uwezo wa kulipia bili ya gharama ya huyu mtu ya matibabu, sisi wacha tumtibu. Hawakuweza. Mungu asipokusaidia hakuna atakayeweza wala kitakachoweza kukusaidia. Shujaa msalaba ainuliwe. Tanzania, Mungu asipotusaidia hakuna atakayeweza wala kitakachoweza kutusaidia. Mungu asipotusaidia, shirika la afya duniani na sera zake hawawezi kutusaidia. Mungu asipotusaidia, chanjo haiwezi kutusaidia. Hili nitaendelea kupiga kelele, nitaendelea kuwapigia kelele wa Tanzania. Twende kwenye Ezekieli 3. Ezekieli 3 sura ile, Ezekieli sura ya 3 mstari wa 18 mpaka 20. Ezekieli sura ya 3 mstari wa 18 mpaka wa 20, Biblia inasema, nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa, wewe usimpe maonyo wala husemi na huyo mtu mbaya ili kumwonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. 19. Lakini ukimwonya mtu mbaya, wala yeye hauachi ubaya wake wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake, bali wewe umejiokoa roho yako. 20. Tena mtu mwenye haki aiachapo haki yake na kutenda uovu, nami nikiweka kikwazo mbele yake, atakufa. Kwa sababu hukumwonya, atakufa katika uovu wake, wala matendo yake ya haki aliyoyatenda hayatakumbukwa, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako. Watanzania lazima niendelee kuwapigia kelele. Sitaki kwenda kudaiwa damu za Watanzania. Haleluya. Tumesoma hapa neno, mtu ukijua anafanya yasiyoelekea mbele za Bwana, alafu humuonyi, akafa katika huo uovu, Mungu ataitaka damu ya huyo mtu mikononi mwako. Tumesoma hapa kwamba mtu kama aliwahi kutenda haki akaiacha ile haki akaanza kutenda ya uovu, kama ambavyo Tanzania sasa ilipo. Tulikwenda kwa haki, tulienenda vizuri tukimtegemea Mungu, tukimkiri Mungu katika njia zetu, tukiliitia jina lake Bwana katika matatizo yetu kama taifa na kama nchi, na Mungu hakika akatustarehesha. Lakini tumeacha, sasa tunaanza kuelekea kwenye kumwacha Mungu.
Tukifa katika uovu huu, Mungu hatakumbuka. Mungu hatahesabu kwamba kuna wakati tulimtafuta. Mungu atahesabu tu kwamba tumekufa katika uovu. Haleluya. Tuliwahi kuenenda kwa haki, hasa mwaka 2020 tukiwa tunamtegemea Mungu na kuliitia jina lake sana. Sasa kuna hizo ndogo ndogo zinaanza za kumkana Mungu. Watu wakifa katika uovu wa kumkana Mungu, Watanzania wakifa katika uovu wa kumkana Mungu. Mimi sitaki kudaiwa damu zenu. Nitakuwa nimejiokoa roho yangu kama ambavyo neno hili limesema katika Ezekieli 3 mstari wa 18 mpaka 20. Na wewe ambaye unajua kwamba kuna uovu unafanyika, wachungaji huko makanisani na maaskofu sio na manani, watu wanafanya uovu makanisani, alafu wachungaji hawakemei uovu, wachungaji hawakemei dhambi, wanaogopa kukemea wasije wale watu wakaacha kutoa sadaka. Kwa hiyo wanalea dhambi makanisani. Lisikilizeni neno katika Ezekieli 3:18 mpaka 20. Wewe usipoonya juu ya dhambi unayoijua, unajua kabisa watu wanaenenda vibaya, unajua kabisa watu wako kinyume na Mungu, alafu hukemei, alafu hutaki kuwaonya. Na kuuliza swali moja, taa miguu na kuuliza swali moja. Siku ile sasa umefika mbele za Bwana, ndio siku ya mwisho, yani ya hukumu. Unajiona we msafi, uliimba sana, Bwana asifiwe, ulishandaraizi sana huku duniani. Umesimama mbele za Mungu, Mungu anakuambia uweze ukaingia kwenye ufalme wangu. Nini? Na kudai damu ya huyu na huyu na huyu na huyu. Unaonyeshwa watu wa kanisani kwako ambao ulijua wanatenda dhambi afu hukutaka kuwaonya. Mungu anakudai damu pale. Halo? Nikuulize, utaitoa wapi? Utaitoa wapi damu yao? Ndio uko pale mbele ya kiti cha hukumu. Mungu anakuambia wewe kwenye ufalme wangu huwezi kuingia, una deni. Deni nini? Na kudai damu za hawa watu. Walitenda maovu hukukemea, walitenda dhambi hukuwaonya. Sasa mimi nataka damu yao. Unaitoa wapi? Taa miguu inauliza. Unaitoa wapi damu ya hao watu? Hilo ndio swali ambalo mimi nimekuwa nikijiuliza. Nisipowaambia Watanzania juu ya uovu wao, nisipokemea uovu wa Watanzania, siku ile Mungu akianza kunidai damu za Watanzania nitazitoa wapi? Shujaa msalaba inuliwe. Tanzania mgeukieni Mungu. Tanzania rudini kwenye mwaka ule 2020 tuliposema Mungu ndiye msaada wetu. Asipokusaidia Mungu hakuna atakayeweza wala kitakachoweza kukusaidia. Shujaa msalaba inuliwe. Tanzania mwaka 2020 tulikuwa kama ile nyumba ya Rahabu. Ukisoma Joshua sura ya 6 mstari wa 20 mpaka wa 25, ukajumlisha na kurudi nyuma kidogo Joshua sura ya 2 mstari wa 10 mpaka wa 15. Labda ni kuanzia hiyo Joshua 2 mstari wa 10 mpaka wa 15. Hapo tunaambiwa kwamba nyumba ya Rahabu ilikuwa ukutani. Tunapoenda katika Yoshua 6 sasa mstari wa 20 mpaka wa 25 ni lile tukio ambalo wana wa Israeli wameshazunguka ukuta wa Yeriko kwa siku 6, mara moja kila siku kimya kimya, na siku ya 7 sasa wamezunguka mara 6 kimya kimya, ya 7 wamepiga kelele na matarumbeta, ukuta wote ukaanguka mpaka chini isipokuwa nyumba ya Rahabu. Biblia inaandika wazi, nenda ukasoma. Soma Yoshua 6 mstari wa 20 mpaka wa 25. Alafu urudi kwenye Yoshua 2 mstari wa 10 mpaka wa 15 unaokuhakikishia kwamba nyumba ya Rahabu ilikuwa kwenye ukuta. Lakini ukuta wa Yeriko ulipoanguka, ukuta wote ulianguka, ila nyumba ya Rahabu ilibaki imesimama. Ndivyo ilivyokuwa kwa Tanzania mwaka 2020. Ukuta wa dunia, ukuta wa mataifa yote ulianguka, ikabaki nyumba Tanzania imesimama katika ukuta ulioanguka. Kwa sababu gani? Tulimtegemea Bwana. Tulimtegemea Bwana na sio chanjo. Ukuta wa dunia nzima, ukuta wa mataifa yote duniani ulianguka. Ikabaki nyumba Tanzania imesimama katika ukuta ulioanguka. Shujaa msalaba inuliwe.
Mungu asipokusaidia hakuna atakayeweza wala kitakachoweza kukusaidia. Ninakumbuka mwaka fulani huko nyuma nilikwenda safari ya kikazi nchi inaitwa Lesotho, kusini mwa Afrika. Hii ni nchi ambayo inazungukwa na Afrika ya Kusini pande zote. Unapoangalia katika ramani unaweza ukafikiria kwamba ni wilaya katika Afrika ya Kusini, lakini ni nchi. Nikafanya kazi nikamaliza. Siku ya kuondoka ninafika uwanja wa ndege unaitwaje ule? Moshoeshoe Airport, International Airport. Nikakuta kuna mgomo wa wafanyakazi wa shirika lile la ndege la Lesotho, Lesotho Airways. Wamegoma, wanataka nyongeza ya mshahara. Kwa hakuna ndege inayotua, hakuna ndege inayoruka. Kwa hiyo uamuzi wa lile shirika la ndege ni kutusafirisha abiria tuliokuwa tunakwenda Johannesburg kwa barabara, ili tukifika Johannesburg kila mtu achukue ndege ya kwenda kwao alikokuwa anaenda. Kwa hiyo tukapakiwa kwenye mabasi. Kufika kwenye mpaka sasa wa Lesotho na Afrika ya Kusini, pale inabidi mshuke, si kama unavyofanya na Manga Horohoro, mnashuka mnakaguliwa zile hati zenu za kusafiria. Nataka uzingatie kwamba na kueleza habari ya miaka ya zamani kabla haujapatikana uhuru wa mtu mweusi Afrika ya Kusini, ambapo pasi za kusafiria za Watanzania zilikuwa zimegongwa muhuri unaosema pasi hii ya kusafiria ni halali katika nchi zote za dunia isipokuwa Afrika ya Kusini. This passport is valid in all countries of the world except South Africa. Tumekuwa na hizo pasi za kusafiria. We unadhani Sabina ni katoto fulani hivi? Nimetokea huko pakuwa na pasi ya kusafiria namna hiyo. Kwa hiyo tumefika pale sasa, yule mfanyakazi bosi wa shirika la ndege la Lesotho aliyetusindikiza akasema anachukua zile pasi za kusafiria ili apeleke pale mbele kwenye pale kwenye geti, kwenye geti la mpaka, ili watu wapewe kibali cha kuingia Afrika ya Kusini. Maana huwezi ukatembea kwenye barabara ya nchi kama huna nini? Huna kibali, huna visa. Alipochukua ya kwangu ile tu kukuta Tanzania akabadilika rangi. Akanirudishia. Akasema sasa we hapa utapitaje? Maana huruhusiwi kuingia Afrika ya Kusini. Ile ya kuruka juu kwa juu haina shida, kwamba utatua uwanja wa ndege wa Johannesburg, Oliver Tambo Airport, utatua ni ndani kwa ndani, umeingia kwenye ndege nyingine, umekwenda Dar es Salaam, hutoki nje. Sasa hapa nahitajika nitembee kwenye barabara za Afrika ya Kusini, nikanyage kabisa nchi yao, ni kitu ambacho hakiruhusiwi, na pasi yangu ya kusafiria inanikataza kabisa. Yule mtu akasema, sikia hii sasa utajua mwenyewe, mimi siwezi kwenda kukutetea pale, kwa sababu yani mpaka hapo tuwe ni mhalifu. Haleluya. Huku ninakokwenda Afrika ya Kusini siruhusi kukanyaga ile ardhi, maana pasi yangu ya kusafiria imekataliwa, hairuhusiwi. Huku Lesotho ninakotoka visa imeisha, kibali cha kukaa Lesotho kimeisha. Kwa hiyo niko katikati, mbele nina bahari ya Shamu, nyuma nina majeshi ya Farao yananifuata. Nikamwambia hakuna shida, wewe uwezo ukanisaidia mimi, lakini yupo atakayenisaidia. Akacheka sana, akasema wewe sogea pale, sisi tunasubiri hapa kuona utakavyobebwa juu kwa juu na maaskari wale, unapelekwa selo ukajibu mashtaka mahakamani siku nyingine. Basi foleni ikawa inaenda inaenda inaenda, wale wenzangu wote wameshatetewa na huyu mkuu wa msafara, wanangoja mimi, zamu yangu imefika pale. Wakati wamebaki watu wawili mbele yangu, nikamwambia Mungu, usiponisaidia wewe hakuna atakayeweza kunisaidia. Hapa niko katika hali ya bahari ya Shamu mbele, nyuma nina majeshi ya Farao. Inakuwaje? Ninajua wewe unaweza ukanisaidia, ninajua wewe ndio msaada. Nisiposaidiwa na wewe hakuna atakayenisaidia. Haleluya!
Zamu yangu ikafika. Na kuambia wale askari maafisa wa uhamiaji wa Afrika ya Kusini, yani walikuwa ni mibouncer watu, yani wenyewe tu ukiwaangalia unasema leo nawekwa selo. Nikawapa ile pasi yangu ya kusafiria. Wakaifungua, wanakuta ni Tanzania. Wakaifunika kwanza, wakaniangalia usoni, yule aliyepokea akaniangalia usoni, akarudi kwenye passport mle akasoma, afu ananisomea sasa kwa sauti, sikia pasi nani yako ilivyoandikwa. Pasi hii ya kusafiria ni halali nchi zote duniani isipokuwa Afrika ya Kusini. Nikamwambia ndio, ni sahihi. Akanyamaza, akaniangalia, akasema okay, unataka nikupe ruhusa ya kukaa Afrika ya Kusini kwa siku ngapi? Nikamwambia mimi sihitaji siku, na wahi ndege leo jioni, kwa nipe tu, weka, angalia masaa ya kutoka hapa mpaka kufika airport, Oliver Tambo Airport Johannesburg. Ukinipa masaa 7, visa ya masaa 7 inanitosha. Akaniambia ninakupa visa ya masaa 72, yani siku 3. Akagonga den den, huyo nimetoka. Yani yule mtu alishangaa, aliyesema mimi nangoja hapa kukuona utakavyobebwa kwenda selo. Nikaingia kwenye basi hao, tukafika Afrika ya Kusini, nikafika airport, nikapanda Air Tanzania, nikarudi nyumbani. Mungu asipokusaidia hakuna atakayeweza wala kitakachoweza kukusaidia. Mpendwa msikilizaji, hiyo ilikuwa ni taa ya miguu. Hiyo ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni taa ya miguu. Ninakukumbusha kununua kitabu nilichoandika, Taa ya Miguu, Imani, Nguvu ya Uumbaji. Kinapatikana barabara ya Kitope inayoelekea uwanja wa Jamhuri, katika maduka yaliyoko kwenye jengo la Shirika la Nyumba la Taifa. Duka liko ghorofa ya chini, linaitwa Mwabi Stationery. Utawakuta Ipiana, Mwide na Shabani watakuhudumia. Lakini pia kitabu hiki kinapatikana katika ofisi za Okoa FM Radio, jengo la CCM mkoa wa Morogoro, ghorofa ya 3, block B. Utawakuta Irene na Godfrey Bakuza watakuuzia hicho kitabu. Tukikuaga kutoka studio hizi na kutoka kwenye kipindi cha Taa ya Miguu, studio za Okoa FM Radio 106.3 inayokutangazia kutoka mjini Morogoro, Tanzania, ni msimamizi wa kipindi Rogers Ngatale na mimi ambaye ulikuwa naye hewani Sabina Gereja, tukisema Maranatha, Bwana anarudi.
Neno lako